Mwonyaji anaitwa nani? Na wakapewa kitabu kinaitwa nani?
Muhammadi. Al-Quran.
Kumbe Qurani ni ya nani?
Ya Waarabu.
Muhammad kwa nani?
Kwa Waarabu.
Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Wani mnakosea? Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe, mtakuwa wanakwaya tunapoendelea hapo mbele mbele, mtakuwa waimbaji wazuri sana kanisani. Hao ni wanakwaya.
Wa Yesu. Wanakunywa damu ya nani? Ya Yesu. Wanamkumbusha nani? Yesu. Yesu anawaambia Yesu atajibu na kuwaambia. Yesu anawaambia Wakristo, toka! Toka nacho! Juu mtokako! Toka! Toka! Lazima moto. Yesu anawafukuza Wakristo hajui watokapo. Kwa nini Yesu anafukuza Wakristo? Isaya 13:1. Isaya. Sikopita wewe, Isaya 13:1. Isaya 13:1. Kwa nini Yesu anawafukuza Wakristo? Mnakwenda mbinguni mnakufa kama moshi. Na Isaya 13:1 mwalimu. Ndiyo maelezo yake haraka haraka.
Akarogwa.
Akarogwa. Nisaidie Hesabu 23.
Hakika.
Sasa sikiliza kwetu.
Hesabu 23:23.
Twende.
Hakika.
Sikiliza, hakika.
Hapana uchawi juu ya Yakobo.
Hapana uchawi juu ya Na
Yakobo. wala uganga juu ya Israeli.
Na Yesu alitoka wapi?
Katika Israeli.
Na leo tunazungumzia wa
kumfuata Na Muhammad.
ambaye ni Yesu na Muhammad. Tufuate nani?
Yesu Kristo.
Maana aroge Ukifuata Muhammad unamfuata at your own
harogeki. risk.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Wapi wapi? Kwa sababu hatuongelei Ishmaeli, tunaongelea Mtume Muhammad ambaye Waislamu wanasema ni mtume wa dunia mzima, watu wa dunia mzima wamfuate. Na Yesu Kristo tunayesema ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye Mungu amemweka ili kukomboa dunia mzima. Sasa kati ya hawa wawili ni nani wa kufuatwa? Kwa hivyo ili tuweze kumfuata Muhammad au tumfuate Yesu, lazima tujue ni faida gani, sababu gani tuweze kumfuata. Lakini katika mtiririko wa mada wa dakika 20, mimi sijajua kwa nini nimfuate Mtume Muhammad, hiyo sijajua. Lakini ninataka niweze kufundisha kwanza, alafu baadaye tutakuja kuangalia mambo mengine huko mbele. Kwanza kuna Biblia ambayo ndani yake ina Injili ya Yesu na kuna kitabu cha Qur'ani ambacho maneno ya Mtume Muhammad yanapatikana ndani ya Qur'ani na maneno ya Yesu yanapatikana ndani ya Injili, sio ndani ya Qur'ani. Yesu anaongea ndani ya Injili, sio ndani ya Qur'ani. Sasa katika Qur'ani imetolewa aya ati Yesu alimtabiri Muhammad ati kuna nabii atakayekuja nyuma yake anaitwa Ahmad Muhammad. Haya maneno Yesu hajawahi kusema ndani ya Injili yake, na kama alisema maneno kama hayo katika Injili yake, Waislamu mtoe. Hayo ni maneno Muhammad ameyaweka kwenye Qur'ani akamsingizia Yesu. Hiyo mweke kwa mfuko. Sasa katika Qur'ani ambaye maneno ya Muhammad yanapatikana na katika Injili maneno ya Yesu yanapatikana, naomba nisome Qur'ani 6, Qur'ani 2:92, 6:92.
6:92. Inasema hivi katika 6:92 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi, na hii Qur'ani.
Sasa sikiliza hapa, haya maneno Muhammad maneno yake yanapatikana ndani ya Qur'ani. Sasa najua hii Qur'ani
ni kitabu kilichoteremsha, chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyotangulia, na ili
ndio, ndio, Sasa sikia, ili makusudi, sababu,
na ili uwaonye watu wa mama wa mji wa Maka,
uwaonye watu wa mama wa mji Maka
na watu walio pembezoni mwake.
Kumbe Muhammad na Qur'ani yake anaambiwa aonye watu wa mama.
Wa mji na walio pembezoni mwa Maka.
wa Maka mwa Maka.
Hapa ni Maka, hapa ni Na Qur'ani na Muhammad wanatakikana wale wapi?
Hapa si Maka, hapa ni Kongo. Maka, karibu na Maka.
Na hapo karibu na Maka, Kwa hivyo hao wote wanatakikana kwenda polisi, wana kitabu cha wenyewe na nabii wa wenyewe,
Yaani waende Jida, Madina, hapo wasivuke.
hapo area hiyo, Alafu baadaye tutawaonyesha sio Mungu alimtuma Muhammad. Unajua sisi Wakristo tunaruhusiwa kuwafuata manabii ambao Mungu alituma. Katika manabii ambao Mungu alituma, Muhammad hayumo ndani. Nitawaonyesha kwa nini hayumo ndani. Sasa tunauliza Yesu na injili yake sasa. Wewe Yesu na injili yako inatakikana ihubiriwe wapi? Maana Qur'ani na Muhammad Maka na hapo karibu na Maka, Madina, Maka, Madina, Maka. Wewe Yesu na injili yako ihubiriwe wapi? 26:13 Mathayo.
26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Inasema, Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii, injili
Inasemaje? Aha. Yesu alipewa injili na anasema mahali patakapohubiriwa injili hii
katika ulimwengu wote.
Rudia tena.
Katika ulimwengu wote.
Kwa hivyo injili ya Yesu inahubiriwa katika ulimwengu lakini Qur'ani na Muhammad Maka na pembezoni mwa wapi?
wote, Mwa Maka.
Alafu nyinyi mnamleta Muhammad Kongo. Wale mnakosea.
Hadi mwenyekiti anasinzia.
Amesikia hiyo imeingia. Anasema haya, kumbe nilikosea. Kuna muda wa kurudi kwa Yesu bado hujachelewa. Sasa msomaji, sasa kitu kingine nilisikia imemchanganya mwalimu wa Kiislamu anayejiita Dr.
mwalimu,
Sule wa Kongo, si ndio? Akatoa andiko katika Qur'ani akasema Muhammad alitumwa kwa watu wote, alitumwa kwa watu wote.
Ndio.
Sasa mimi sikatai, lakini watu wote akina nani? Si watu wote hapa Kongo. Hata Kenya tuna rais wa watu wote, anaitwa Dr. Samoei Ruto, ni rais wa watu wote. Wanataka kuniambia ni rais wa hapa Kongo?
Watu wote wa Kenya.
Si ni watu wote wa Kenya Sasa tunauliza Muhammad, wewe waliokutuma walikutuma kwa watu wote akina nani?
Kabisa.
28:46 Qur'ani.
28:46 Inasema hivi 28:46 kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani, soma hiyo. Soma tusikie.
Wala hukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako ili uwaonye watu wasiojiwa na mwonyaji.
Tulipo maliza, ni ili Kumbe kuna watu walijiwa na muonyaji na kuna watu wengine walikuwa hawajakujiwa na muonya na Muhammad ametumwa kwa wasio na muonya, kwa mujibu wa Qur'ani, si ndio?
Na mwonyaji, wasio na mwonyaji Ndio.
Sasa tunauliza Qur'ani sasa, hawa watu wasiokuwa na muonyaji ni watu hapa Kongo ama ni akina nani? 34:44 Qur'ani al-Karim.
34:44 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma tusikie.
Inasema hivi, Wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji yako.
Inasemaje? Hata nani? Hapa kuna Mwarabu hata moja? Ndio. wakawa maliza, kabla Kumbe Waarabu walikuwa hawana nani?
Hawana mwonyaji,
Wakapewa mwonyaji anaitwa nani? Na wakapewa kitabu kinaitwa nani?
Muhammad. Al-Quran.
Kumbe Qur'ani ni ya nani?
Ya Waarabu.
Muhammad kwa nani?
Kwa Waarabu.
Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Kwani mnakosea? Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe, mtakuwa wanakwaya tunapoendelea hapo mbele mbele, mtakuwa waimbaji wazuri sana kanisani. Hao ni wanakwaya. Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu.
wenye mwili.
Kama una mwili wewe si jini.
Wale wengine sijui ni majini.
Kumbe hapa tuna majini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye ili awape uzima Hiyo ndiyo faida ya kufuata Yesu.
Wenye mwili wa milele.
Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani?
Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka? Sasa msomaji, sasa tunauliza naye Yesu sasa.
Mwalimu, Ndio.
Tumeona Muhammad kwa Waarabu, Wewe Yesu nawe unafanya kazi yako wapi na kwa faida gani, si ndio?
Kwa Waarabu. Ndio.
17:2 Yohana Injili.
17:2 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Kama vile ulivyompa mamlaka
Yesu alipewa mamlaka
juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu.
wenye mwili.
Kama una mwili wewe si jini.
Wale wengine sijui ni majini.
Kumbe hapa tuna majini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote ili awape uzima Hiyo ndiyo faida ya kufuata Yesu.
wenye mwili wa milele.
Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani? Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka? Qur'ani 7:188
Inasema hivi katika 7:188 kitabu ni cha Qur'ani.
Hii ndiyo moja. Alafu anakuja anasema, Yesu anasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Wewe hujasoma kitabu cha Yohana 20:19 uone alikuja kama milango imefungwa na akaingia. Sasa wewe unangojea bado tunafikiri ni kurudi kwa mara ya pili. Msisome Biblia kimsikiti msikiti, msome Biblia kikanisa kanisa, ndio mtaelewa. Na hamtaelewa na kofia, lazima mtoe. Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim.
Maliza.
Sema, sema, sema ewe Muhammadi, sina mamlaka, sina mamlaka, sina mamlaka
Sema, sema, wewe Muhammadi, rudia, rudia, Na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote na Muhammad anasema sina.
wenye mwili, sina mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Yesu amepewa mamlaka Hivi nikuulize msomaji, mtu aliye na mamlaka na mwenye hana mamlaka, ukiulizwa utafuata nani?
Ndio. Ndio.
Utafuata nani?
Nitafuata mwenye mamlaka.
Sasa ndio tunasema fuateni Yesu. Muhammad hana mamlaka. Msomaji, 46:9 Qur'ani.
Mwalimu, sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema, Mtume Muhammad amesema mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Hata mwenyewe anasema hajui atafanywaje,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kumbe Mtume Muhammad anasema yeye hajui vile atafaa na vile Waislamu watafanywa hajui.
Atakavyofanywa Hajui.
Sasa wewe mtu ambaye hajui utafuata mtu hajui?
Hapana.
Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu, kwa nini tukufuate? Muhammad anasema hajui atafanywaje, na sisi tukimfuata hajui tutafanywaje? Sasa tuwezi kufuata yeye. Ati saa hii ninataka niende Kenya, ninapata basi hapa na dereva ambaye anaenda na yeye hajui huko. Sasa nitaenda hiyo basi atanipoteza barabarani.
Mmoja anakuambia mwalimu, njia kwenda Kenya ni kupita Shabunda.
Msomaji,
Mwingine anakuambia tupite Rwanda.
itakuwa ni balaa. Atakupoteza kwa sababu hajui.
Hajui.
Na Muhammad anasema hajui.
Hajui.
Sasa tuulize Yesu, na wewe Yesu, kwa nini tukufuate? 14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Twende. Maliza. Kwa nini?
Maana naenda kuandalia mahali. Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, nilipo mimi, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Twende. Ili nanyi, Sasa nikuulize swali sasa. Sasa niulize swali hata kwa Waislamu. Yesu anasema atarudi tena atuchukue, na Muhammad anasema hajui atafanywaje. Hivi ukiwa na akili zako kweli za kawaida, unaweza fuata mwenye hajui atafanywaje, umwache yule anakuambia usifadhaike, ameenda atarudi kukuchukua? Utafuata nani hapo?
Yule ambaye ananiahidi atanirudia.
Wakristo mnanielewa? Lakini ninaeleweka?
Ndio. Ndio.
Yesu ndiye wa kufuatwa, ana faida, ana faida, ana faida kubwa. Msomaji, huyu alisoma 46:61 na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Mwalimu, Ndio.
Hii ndiyo njia iliyonyooka, sio mimi ndiyo njia iliyonyooka hii.
Anaongelea Yesu, anasema nifuateni. Yesu ndiye njia iliyonyooka. Yesu ndiye njia iliyonyooka.
Iliyonyoka.
Sasa swali, kwa nini Muhammad anasema Yesu ndiye njia iliyonyooka? Msomaji, Alulu Almarijani
Mwalimu, Alulu wal Marjani
ukurasa wa 51
ukurasa wa 51
hadithi ya 95 inasemaje?
inasema hivi: Lulu wal Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SUW amesema, na hapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu,
Twende. Ndio. Aha. Anasemaje? Hey. Maliza. Hey. Twende. Hey. Kumbe Muhammad anasema Yesu atahukumu.
atahukumu.
Sasa wewe utafuata yule atahukumiwa ama yule atahukumu?
Nitafuata yule atakayehukumu, Yesu Kristo.
Muhammad anasema nani atahukumu? Kwa hivyo atahukumiwa na nani Muhammad?
Na Yesu Kristo
Sasa tumwache anayehukumu Muhammad, tufuate Muhammad atakayehukumiwa?
hatuwezi fuata mhukumiwa.
Abadan, iwezekani. Tunauliza Biblia, ni kweli Yesu ndiye atakayehukumu? Wakorintho wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza.
4:1 wa Korinto wa pili.
Wakorintho wa pili 4:1 inasemaje? Hiyo ndiyo mada.
Timotheo wa kwanza 4:1, hiyo ni nzuri.
Kwa nini tumfuate Muhammad? Kwa nini tumfuate Yesu? Faida ni nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 4:1, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Ndio. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Kumbe atakaye wahukumu walio hai na waliokufa ni nani?
Yesu Kristo amekufa,
Na Muhammad amefanyaje? Na Yesu sasa tunaongea amekufa ama ako hai?
Yesu yuko hai.
Utafuata aliye hai ama mwenye amekufa?
Nitafuata aliye hai,
Ukiwekewa mtu amekufa hapa na mwingine ako hai, nani atakusaidia?
yule aliye hai.
Sasa kwa nini tufuate Muhammad na amekufa na Yesu yuko hai? Tunamfuata aliye hai. Kwa nini tumfuate na ako hai na ako mbinguni akiwa hai? Msomaji, waraka wa kwanza Yohana 2:2.
Mwalimu, wewe watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, hata Yesu Kristo,
Yesu Kristo mwenye haki.
hata Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenye haki ndiye mpatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi ya dunia yote.
Twende na rudia tena, rudia tena, na kwa dhambi za ulimwengu wote, dunia mzima, Yesu ndiye mpatanishi kwa dhambi za watu. Je, Muhammad ana dhambi? Yesu ni mwenye haki. Muhammad ana dhambi? 47:19 Qur'an. Yesu ni mwenye haki.
47:19
Yesu ni mwenye haki. Muhammad je, ni mwenye haki? Soma tusikie.
inasema hivi, 47:19, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende. Twende.
Qur'ani inasema jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Nini? Twende.
Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kwa kumbe Muhammad na nini?
Ana dhambi mwenye haki, ana dhambi mwenye haki,
Na Yesu ni mwenye. Muhammad ana, Yesu ni mwenye. Sasa kati ya mwenye haki na mwenye dhambi, nani atasaidia mwingine?
mwenye haki,
Unaona Biblia inasema Yesu ni mwenye haki na ndiye anapatanisha dhambi za ulimwengu na ndiye atakaye hukumu.
mwenye haki wote atakaye hukumu.
Nasaidia wa Filipi 2 mstari wa 9. Inasema amekirimiwa jina lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Wafilipi 2 inasema hivi katika 2:9, kitabu ni cha Wafilipi.
Twende.
Biblia inasema kwa hiyo tena
Hey. Ndio.
inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe
Hey. Twende. Ili rudia tena. Rudia tena. Kila wewe goti la Waisraeli. Kumbe hata Waislamu watapiga magoti mbele za nani?
mbele za Yesu Kristo.
Sasa umfuate, hata umuache ambaye utampigia magoti, umfuate Muhammad atakayepiga magoti na wewe.
Haiwezekani.
Msomaji, Qur'ani 10:102.
Mwalimu, 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Yaani ukiona mtu anafuata Muhammad hajamuelewa na hajasoma. Kwanza saa hii sijaongelea nani alimtuma, na ngoja tu aguze tu.
Unajua Qur'ani inasema Mungu katuma yeye, Mungu katuma yeye. Hayo maneno si Mungu anasema, nitawaonyesha. Mwenye anasema te Muhammad alitumwa na Mungu. Mungu hajawahi sema mimi nimetuma Muhammad, hakuna mahali. Ni Muhammad anasema mimi ni nabii wa Mungu, anajisemea, na wengine nitawaonyesha. Soma hiyo.
Inasema basi wanangoja jingine ili kuwatia mfano wa siku za adhabu,
Inasemaje? Ndio. Kumbe watu wanangoja kuwajia siku za nini?
za adhabu, za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Siku za nini? Aha. Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
Sema. Aha. Kumbe Muhammad anasema kuna watu wanangoja adhabu na yeye ako pamoja nao katika kungoja nini?
adhabu. Adhabu
Sasa mwenye anangoja adhabu utamfuataje?
haiwezekani, haiwezekani.
Utamfuataje mwenye anangoja adhabu? Msomaji, sasa kitu kingine naomba unisaidie Qur'ani 90 mstari wa kwanza.
Mwalimu, 90
Muhammad hawezi akafuatwa, hana faida. Leteni faida yake, sio kusema ati ametumwa kwa ulimwengu mzima, atusaidie na nini? Mnasema tu ametumwa, ametumwa, ametumwa. Atusaidieje? Faida yake gani? Soma hiyo
90 mstari wa kwanza 81 inasema hivi katika 81 kitabu ni cha Qur'ani Suratu Abasa inasema alikuja mtume paji na kugeuza uso kwa sababu alimtia kipofu,
80 mstari wa kwanza. Twende. Alikuja mtume paji. Kwa nini? Kumbe kipofu alienda kwa mtume, mtume akafunga nini, akakuja huyu akakasirika.
akamkunjia uso, akakasirika.
Sasa kama hajasaidia kipofu wakati yeye ako duniani, sasa tutamfuata atusaidie nini? Kuna kipofu alienda kwa Yesu akatoka akiwa kipofu.
Hakuna.
Msomaji, 20:32 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu, 20:32 kitabu ni cha Mathayo
Yesu ana faida. Yesu ana faida, afuatwe. Muhammad hana faida, wachaneni na yeye. Mungu hajamtuma, ni yeye tu anasema nimetumwa na Mungu. Soma hiyo.
inasema mkutano wakamkaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Inasemaje? Ndio. Wakisemaje? Uturehemu Bwana wa Daudi.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Ndio. Mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Maliza.
Yesu akawahurumia.
Rudia tena.
Yesu akawahurumia
Kumbe Yesu alihurumia vipofu.
vipofu uso, vipofu.
Muhammad akakuja, Yesu akahurumia. Maliza.
Akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Wakafanyaje? Kwa hivyo ukimwambia kipofu aende kwa Yesu atafanyaje?
Ataona, anakasirikiwa.
Akienda kwa Muhammad yeye atakujua uso. Sasa utamfuataje? Utamfuataje? Msomaji, Yesu ana faida, si ndio?
Mwalimu, ndio
Yesu ana faida. Na ndio naona wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, nisaidie 12:19 Yohana Injili, ulimwengu wote ulimfuata Yesu. Lakini Muhammad alipokuwa hapa duniani, hakuna ulimwengu ulifuata yeye, ni Waarabu tu. Ni Waarabu peke yake. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 4:19 12:19 inasema hivi katika 12:19 kitabu ni cha Yohana, iko hapo mwalimu, inasema hivi, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Inasemaje? 12:19 Yohana. Inasemaje? Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba
waona kwamba hafai neno lolote. Tazameni ulimwengu, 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 ulimwengu umekwenda nyuma yake,
tazameni. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Kumbe Yesu alifuatwa na ulimwengu mzima, alifuatwa na ulimwengu mzima.
ulimwengu mzima, ulimwengu mzima,
Lakini Muhammad akiwa hai, kuna ulimwengu ulimfuata?
hakuna, peke yao.
Si ni Waarabu peke yao? Sasa hawa ndio wamedanganyika, hawa watu wa Kongo hawa wakaenda kwa Muhammad. Hiyo ni kosa la jinai. Tokeni huko kabla mlango wa rehema hujafungwa mkafungiwa nje. Msomaji, 14:6 Yohana.
Mwalimu, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli.
kweli na uzima.
Yesu ndiye njia, kweli, kweli.
Njia na uzima na uzima,
Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa uzima unapita kwa nani?
kwa Yesu Kristo,
Mtume Muhammad akitaka uzima anapita kwa nani?
kwa Yesu Kristo,
Hao wakitaka uzima wanapita kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Sasa mtamwacha yule ambaye ni njia, alafu mfuate yule mnapita naye.
Haiwezekani, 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 haiwezekani.
Inawezekanaje? Inawezekanaje? Haiwezekani. 52:31 Qur'ani.
52:31 kitabu ni cha Qur'ani, inasema hivi 52:31 Qur'ani.
Tupe habari. Inasemaje? Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi 52,
Ndiyo. 52:31.
niko hapo 52:31 kitabu ni cha Qur'ani, nasema ngojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Muhammad, ngojeeni. Hey, maliza.
Sifi mimi tu peke yangu, nanyi mtakufa vile vile.
Sifi mimi tu. Maliza. Kumbe Muhammad alikuu, na sasa hivi tunaongea ako kwa kaburi.
Alikufa, ako kwa kaburi.
Muhammad alikuu na ako kwa kaburi.
Alikufa, ako kwa kaburi.
Nisaidie Yohana 1:17.
Yohana 1.
Ufunuo wa Yohana.
Nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake.
Ndio. Ehe.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akaniambia usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndio. Hey. Maliza. Twende.
Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai, ni hai hata milele na milele.
Eh. Eh. Maliza. Hey. Eh. Hata na sasa hivi tunaongea Muhammad yako Yesu yuko ha.
Kaburini, Yesu yu hai.
Sasa wewe utachagua aliye kaburini na aliye hai, utafuata nani? Mungu awabariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tupo. Yesu. Nisiweke msosi na ni viungo vingi. Yaani msosi ukiweka viungo vingi unaharibu.
Inaharibika.
Mwenye akili amesikia. Na mzee unaona anagusa kofia sema balaa, huyu bwana huyu. Tuambie Mungu ampe maisha. Tuweke mkono juu, wanakubali pamoja na mimi. Mungu amzidishie maisha. Mpaka mwenyekiti mmoja anatingiza kichwa, huyu bwana huyu hatari, anakanyaga vitu. Basi tumwachie mzee asimamishe mwenye mhubiri ili aweze kupata ile dakika 10 za summarize, wala akuje afanye reaction katika lugha yetu ya Kifaransa. Karibu.
Waislamu, takbir, takbir! Kunja kwanza ngumi, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir, takbir! Mwenyekiti mwenza,
Naam mzee.
mimi napenda Bwana Ndacha, Mungu ampe maisha marefu.
Amen.
Yawezekana siku moja akatoka kule akarudi kwenye Uislamu.
Hata siku moja
Mi naomba ampe maisha marefu. Unajua kwa nini? Kwanza Ndacha hali nguruwe
na mimi pia
na Muislamu hali nguruwe. Kwa hiyo karibu mnakuja kuingia msikitini. Waislamu takbir, takbir! Maana hapa Wakristo wote hapa wanakula nguruwe. Nikisema anayekula nguruwe mkono juu, wote watanyosha. Anayekula nguruwe mkono juu. Simuona bwana. Kwa hiyo nyinyi ni Waislamu watarajiwa. Kule mpo tu, lakini Waislamu watarajiwa. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Dr. Sule, dakika 25 25 mmepita, lakini kachafua mazingira. Hebu nenda kafukia yale mabonde yote, kisha anza kufundisha. Dakika zako 10. Asante.
Ase huyu ndo mhubiri wa Kenya huyu. Nilimwambia tangu jana ajue kwamba ipo Kongo. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nikwambie kitu kimoja. Unajua tatizo ya Wakristo wote duniani katika kusoma kwao ama katika kutoa aya, kuna yale ambao wako na katia katikati, ndio tatizo lao. Lakini sisi wahubiri wa Kiislamu tuko nasoma yote mmoja. Lakini oneni sasa vile mwenyewe umemaliza mada, maneno yake ya mwisho, mchungaji wa Kikristo amesema hivi, wao hawawezi wakamfuata mtu ambaye iko ndani ya nini?
Ya kaburi,
Hawawezi wakamfuata mtu ambaye iko ndani ya lakini wanamfuata Yesu kwa sababu iko wapi?
ya kaburi,
Waislamu mnapokufa mnazikwa wapi?
Kaburini.
Wakristo wanapozikwa wanakufa wanazikwa wapi?
Kaburini.
Wanamfuata nani?
Muhammad.
Amemaliza mada.
Takbir!
Takbir! Mada imeisha ishe.
Imeisha.
Mada imeisha ishe.
Imeisha.
Sallallahu ala Muhammad. Sasa Pastor Ndacha ametoa Lulu wal Marjan ukurasa wa 51, amekata maneno. Soma msomaji wangu.
Na nasema hadithi ya Abu Huraira,
Hadithi ya Abu Huraira,
amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu
amesema Mtume wa Mungu anasemaje?
amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Sikia, pastare ametoa haya hadithi, amekata kipande, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam,
atateremka kati yangu mwana wa Maryam yake Yesu,
atahukumu kwa uadilifu.
yeye atahukumu kwa uadilifu. Mchungaji akakata kachia hapo na msomaji wake, macho wako na kode wanakuwa na usiteremke. Sasa teremka na maelezo.
Naye Yesu mtoto wa Maryam
Na Yesu mtoto wa Maryam
atavunja misalaba, misalaba, kuna misalaba,
atavunja nini? Kwenye kanisa kuna nini? Tunakuja kwa Yesu atakuja kuvunja nini?
misalaba,
Vunja, vunja, teremka.
Na ataua manguruwe.
Na wote takbir.
Allahu akbar!
Kwa mchungaji amesema Yesu atakuja kuvunja misalaba na kuvunja manguruwe.
Nguruwe.
Mchungaji akasema kwamba wanaye mwombezi wao, wanayemwombea, alafu yeye mwenyewe akajipachika. Hapo nitapagusa baadaye. Akatoa Korani 6:92. Tuma haraka haraka basi msomaji.
Na 6:92.
Msomea haraka haraka dakika 10 nimalize kote.
Na hii Qur'an
Tena mchungaji ameshapotea mada, ajui iko wapi, anafikiri iko Kenya, hapo iko Kongo.
hapa ni Kongo. Na hii Qur'an ni kitabu tulichokiteremsha
Na hii Qurani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi.
chenye baraka,
Amekamilisha mada ya jana mwenyewe, chenye baraka nyingi,
tayari kinahakikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinahakikisha yaliyokuwa kabla yetu,
na ili waonye watu wa Maka
ili kiwaonye watu wa Maka
na wamama wa mji wa Maka
na mama wa mji wa Maka kwa Kiarabu ni Ummul Qura. Najua na sitatafsiri kwa sababu sina muda wa kufasiri.
na watu waliomo pembezoni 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 mwake Maka
Na pembezoni mwake mama. Hivyo Waislamu hapa tuko Bukavu, pembezoni ya Bukavu si ni kwenda Rwanda?
ni Rwanda.
Tutasema Rwanda ni Bukavu.
Hapana, takbir!
Sasa mwenyewe amekubali tena, katika kauli yake akasema hivi, malizia malizia malizia
Kwa maana Maka iko kwa maana Maka katikati ya ulimwengu wote.
hivi tena,
Kwa maana Maka
kwa sababu Maka
iko katikati ya ulimwengu wote.
takbir tena kuendelea, amekata kipande Maka ni wadanje, akiona kaina ukapata pa anakata na anaona kaendelea ataibika.
Allahu Akbar! Wamekanizie
Huyo hakuja kuongoza watu. Akatoa Qurani 26:13
26:13,
788 Qurani.
788. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Huyu bwana hajua kwenye iko.
Hapa ni Kongo.
Soma haraka haraka dakika zikwende.
Naam, inasema sema 788 88 inasema sema, sina mamlaka juu ya kujipa nafuu.
788. Unasikia, sina mamlaka jua kujipa nafuu, akakatia hapo. Wajamani wajanja. Kusikia tu sina mamlaka,
Akasema sina mamlaka, akikomea pale.
akafika na achia pale. Okay, yana msomaji wake ni wateknisie. Hawa ni wabandia hawa.
Lumeimbwa.
Wale umeimbwa Kongo. Eleza, endelea.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu
Sema Muhammad, sina mamlaka kujipa nafuu
wala ya kujiandalia madhara
wala kujiandalia madhara, ila upendapo peke yake.
ila apendavyo Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu tu.
Hapo kuna la ajabu alizungumza, kuna la ajabu alizungumza, akatoa tena, akatoa akasema nini?
Hakuna, hakuna
Akasema kwamba wao wanamfuata Yesu, ametumwa kwa ajili ya ulimwengu wote, wanaye mwombezi wao wanaowaombea wao, yeye ndio amesema kwamba ni wao.
wote.
Tumuulize Yesu, Yesu, wale unaoombea ni Wakristo au ni wanani? Yohana 17:9-10.
Yohana 17:9-10 nasema
Ni petit joueur.
17:9-10 nasema, naam, inasema
Inasemaje?
Jina lako nimewadhihirisha watu walionipa katika ulimwengu.
Jina lako. Sikia maneno ya Yesu, mchungaji kutoka Kenya. Yesu mwenyewe anasema, jina lako Mungu nimewadhihirishia watu wale ulionipa
Nipa ulimwengu.
katika Ina maana Yesu anao watu wake ambao walipewa na nani? Na Mungu. Watu gani hao?
Walikuwa wako ukanipa mimi Yesu,
Walikuwako ukanipa mimi Yesu,
na neno lako wamelishika.
na neno lako wamelishika.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa inatoka kwako,
Wamejua yote ulionipa imetoka kwako.
kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea,
nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa ndiwe uliyenituma,
wakajua kuwa wa Mungu ndio uliyenituma.
wakasadiki ya kwamba nalitoka kwako.
Ndio. Teremka.
Naam, inasema nami siombei ulimwengu,
Unasikia Yesu anasema nami siombei ulimwengu, bali
naombea hao ulionipa.
Takbir!
Allahu Akbar.
Yesu anasema haombei ulimwengu, bali anaombea hao ulionipa. Yesu, ulipewa watu gani? 2:6 Mathayo au 15:24 Mathayo.
15:24 kitabu cha Mathayo.
Hapo hapo Kongo, mchungaji.
Kongo. Naam, inasema
Bado tatu, bado tatu.
Kusoma tupande tupande kwa nini? Si Mungu anamaliza maneno.
Naam, nasema
Tupande tupande kwa nini? Teremka.
Yesu akajibu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo
Yesu akajibu akamwambia, sikutumwa ila waliopotea
waliopotea nyumba ya Israeli.
nyumba ya Takbir! Takbir! Akasema kwamba mtume ni mbaya eti kwa sababu kipofu alimfikia mtume akakunja sura. Sikia kwa Yesu. Kwa Yesu ilikuwaje? Mathayo 12:38.
Hapo basi waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema,
Baadhi ya waandishi wakasema, Mwalimu Yesu, tunataka kuona miujiza kwako.
Mwalimu Yesu, tunataka kuona ishara kwako. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kizazi kibaya cha zinaa
Yesu anatukana kizazi kibaya na cha zinaa Sasa mwenye kukunja sura na mwenye kutukana kwamba kizazi kibaya na cha zinaa, mwenye kuwa na matambo zaidi ni nani?
chatafuta ishara. Mwenye kutukana.
Mwenye kutukana, mbona hauzungumze?
Kimya ngambo.
Ametia macho chini mchungaji wa
Ameingia cha kike.
Kwa mada yetu Waislamu akasema eti mtume alituma kwa watu wote, akatoa mfano wa Kenya. Katika aya ya Qurani 758 tuone kama Mungu alisema Maka, kama alisema tumekutuma kwa watu wote wa Maka, maanake pale kuna sheria, lakini hawakuongeza. Soma hiyo.
758 nasema Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu wote,
Sema. Ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Kwenu nyinyi wote.
Wamesema Maka, wamesema Maka, kwa watu Na ndio maana wanapozikwa wanamfuata Muhammad wapi?
Hapana, wote. Kaburini, Kaburini.
Wanamfuata Muhammad wapi? Kama wamtaki Muhammad, wanapokufa wako nazikiwa angani.
22:15.
Soma hiyo.
22:10 inasema, anayedhania kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru Nabii Muhammad,
Wao wametoka Kenya kwa malengo ya kuja kumdhalilisha mtume, kuja kumtukana mtume, hakuna kuja kufundisha. Ndio Mungu anasema wanaodhani kwamba Mungu atamnusuru mtume,
hatamsaidia mtume wake katika dunia na akhera,
eti hatamsaidia mtume katika mbingu na akhera.
Basi ajifunge kitanzi na ajinyonge.
Basi ajifunge kitanzi na ajinyonge.
Mwenye chuki na Muhammad ajinyonge, ajinyonge, ajinyonge.
Wenye wivu, wenye wivu, Mtume ndio mtume wako wewe, taka usitaka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Kunja ngumi kwanza, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Takbir! Raha sio raha, raha sio raha. Unajua kule kwetu Bongo huwa tunasema hivi, kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake.
Na mimi nilijua dokta hapa katulia tu, kwa sababu walimu wangu mimi nawaamini, ndio maana nikaa nimekaa hapa, yani na relax, tunasema ndacha wacha ruke ruke tu, baadaye atakaa kimya atulie. Maana mwenyekiti mwenza hapa alikuwa ananiambia shehe, hapo mmetumaliza kwa kweli. Mwenyekiti mwenza, chukua maiki, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kweli kitaeleweka leo, hakuna kumalizika hapa. Subiri niwaitie mwalimu, mwalimu wa walimu wote. Niliwaambia tampa jina Kongo, frotteur, eh? Frotteur. Ukipita tu la effacer le tableau, mu une minute il efface le tableau. Jina mpya hiyo, atavuta vyote kwa miniti moja. Karibu bingwa, mwalimu wa walimu, nyorosha mambo bwana, fanya kazi yako.
Kwanza kitu cha kwanza, hoja nilizoweka hapa na nikazijenga, mwalimu wa Kiislamu zimemlemea kuzivunja, na badala ya kuvunja ajibu kile nilichohoji. Kwa mfano, sikiliza, mimi nilihoji ya kwamba Mtume Muhammad anasema Yesu ndiye atakaye kuja kuhukumu na Muhammad atahukumiwa na Yesu. Sasa yeye alipokuja hapa, hiyo hajaguza. Unaona, hajaguza. Kile ambacho ameongelea ni ya kwamba Yesu anakuja kuvunja misalaba na kuua nguruwe, lakini kuhukumu ameiacha hivyo hivyo. Kwa hivyo hajavunja Yesu hata hukumu. Kile amesema atavunja misalaba na ataua nguruwe. Huyu naye mwenyekiti akaambia watu wanaokula nguruwe wachukue mkono juu, na hajatoa andiko katika Biblia Wakristo wanaruhusiwa ama wameambiwa wakule nguruwe. Mimi natoa andiko kwa Qur'ani, Waislamu wale nguruwe, na wapa andiko. Naitoa andika, naitoa andiko, naitoa haya, andika Qur'ani 2:173.
273 kitabu ni cha Qur'ani.
Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani mnafaa kula nguruwe, lakini si nyingi, kidogo. Soma hiyo.
Inasema katika 273 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Yeye amekuteremshieni, yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichochinjiwa katika kuchinjwa kwake jina lake asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Maliza. Maliza.
Lakini aliyefikiwa na madhara,
Aliyofikiwa na dharura.
aliyefikiwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi,
Kama nguruwe. Kwa hivyo Muislamu akila nguruwe na asipitishe kiasi, hana nini?
hana dhambi.
Kwa hivyo Waislamu wanafaa kula nini?
Wakule nguruwe wale
Lakini wasipitishe nini? Wasipitishe kiasi. Sio ni haya nimekupea.
Ndiyo mwalimu.
Alafu akaja akasema sisi tunakufa tunafuata Muhammad. Kwani Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Hivi Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Si Muhammad amekufa akafuata wengine, na sisi tunakufa tunaingia kwa kaburi.
Hapana mwalimu. Ndiyo kwa kaburi
Sasa hoja yetu ni gani sasa, msomaji?
mwalimu.
Si tunakufa?
Ndiyo, ndiyo.
Si Waislamu wanakufa? Nisaidie Yohana 11:26.
11:26
Nyinyi mnaofuata Muhammad tutawaacha huko kwa kaburi mkiwa na Muhammad. Sisi Yesu atatufufua. Sema hiyo.
inasema hivi 11:26.
Ndio.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Maliza.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yule anayemwamini Yesu ajapokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio hoja. Mimi natamani mtoe andiko mwenye namwamini Muhammad hata kama atakufa atakuwa anaishi. Toeni hiyo kunyesha mvua ya makunguru. Kuna msomaji 6:39 Yohana 6:39.
Mwalimu 6 6:39 kitabu ni cha Yohana inasema hivi katika 6:39.
Soma Yohana Injili.
Yesu akajibu akawaambia, Hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyenituma.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini yeye aliyenituma.
Inasema hivi, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
Ndiyo yule aliyemtuma Yesu, mapenzi yake ni haya.
ya kwamba katika wote ulionipa
Wote ambaye Yesu alipewa,
nisimpoteze hata mmoja,
nisimpoteze hata mmoja.
bali nimfufue siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote anafuata Yesu atakayepotea, wote watafufuliwa siku ya mwisho.
Potea siku ya mwisho.
Watakaofuata Muhammad, nani atawafufua sasa? Si mnaona vile mko kwa hasara? Alafu mama nyinyi mnakaa hapo mnategemea. Msemaji, alafu akakuja akasema pembezoni, pembezoni.
Ndio
Nimetoa aya, Muhammad ametumwa Maka na pembezoni. Sasa nauliza katika Qur'ani, walio pembezoni mwa Maka ni akina nani? Msomaji, 901 Qur'ani.
mwalimu, 901 kitabu ni cha Qur'ani.
Walio pembezoni mwa Maka ni nani? Soma hiyo.
Inasema hivi katika 901 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Qur'ani inasema hivi 901 inasema hivi, na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya Kiarabu yenu hapa Madina.
Inasemaje? Changamka. Ndio. Hey. Na katika mabedui. Ndio. Kumbe kitongoji ama walio vitongojini vya Maka ni wapi?
Madina hapana, ni Madina.
Si hapa Kongo, ni wapi? Ni Madina, si ndio?
Ndio,
Sasa nipe Qur'ani tafsiri ya chapa ya 8 ya Farshi, ukurasa wa 797.
chapa ya 8.
Alafu nisomee kwa kichwa tu. Soma hiyo tusikie.
Inasema hivi, inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammadi
Ndio. Juu. Kumbe Mtume Muhammad ameathirika na nini?
na uchawi,
Kumbe Muhammad ameroho.
amerogwa, amerogwa,
Kumbe Muhammad ameroho. Kumbe Waislamu wanafuata mtume aliye
aliyerogwa, aliyerogwa,
kama wewe ni mrogi, roga Yesu tuone. Muhammad anarohwa. Waislamu wanafuata mtume aliyefanyaje?
aliyerogwa.
Naomba dakika mtakapokuja mseme Muhammad hakurohwa hapa. Na mniambie katika manabii wa Mungu ni nabii yupi aliyerohwa? Msomaji, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Mwalimu, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Twende.
Ndugu msomaji, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
Ndugu msomaji, twende. Ni kosa kupinga kuweko kwa uchawi.
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
Maliza. Maliza.
Na isitoshe, hata mtume wetu Muhammadi, hata mtume wetu Muhammadi amerogwa, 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 amerogwa.
Na isitoshe, rudia tena. Ati kumbe Muhammad ameroho. Kumbe Muhammad ameroho. Yaani Waislamu, mimi nimuache Yesu nikuje nifuate Muhammad aliyerogwa?
Haiwezekani.
Abadani, abadani, iwezekani. Mimi nawaomba tu kwa uzuri, tokeni huko muje kwa Yesu mpate raha, maana atawafufua siku ya mwisho. Msomaji, kitu kingine Muhammad alifanya, hebu nisaidie kwanza 19:13 Mathayo.
Mwalimu, ndio 19:13 kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Biblia inasema hivi 19:13 kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Niko hapo mwalimu, inasema hivi 19:13, ndipo akaleta watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea.
Hey. Hey. Kumbe Yesu alikuwa anapelekea watoto, anawawekea mikono, alafu anafanyaje?
Anawaombea watoto.
Kumbe Yesu alikuwa anawapea watoto. Sasa naomba unisaidie Alulu Alimarijani. Alulu Alimarijani ukurasa wa 844. Ukurasa iko pale juu.
844 inasema hivi ukurasa wa 844.
Hey. Inasemaje? Ndio.
Niko hapo.
Hadithi yake iko hapo chini, soma. Ukurasa 844.
844. Hadithi ya Aisha radhiallahu anhu amesema alinioa Mtume Muhammadi, anasema alinioa Mtume, alinioa Mtume nikiwa binti wa miaka 6, nikiwa binti wa miaka 6,
Ndio. Amesemaje? Soma vizuri. Ate alinioa. Ati kumbe mke wa Muhammad anaitwa Aisha, alimuoa na miaka ngapi?
miaka 6.
Unaona hao wamama ambao wamekaa hapa, Enda uchukue mtoto wao wa miaka 6 uoe, uone kama hawataenda polisi hawa. Sasa mtume alichukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akaoa. Sasa mtoto wa miaka 6 ni bibi. Alafu niambie, mtume anayeoa mtoto wa miaka 6 ati mimi nimfuate? Inawezekana?
Haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekana? 10:10 Yohana.
10:10 Yohana anasema mwivi haji ila aibe,
Mwivi haji ila aibe, achinje, auwe na kuharibu.
achinje, auwe na kuharibu. Bali mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hey! Hey! Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
Na uzima, na uzima, na uzima.
Yesu alikuja watu wawe na nini? Yesu alikuja watu wawe na nini? Sasa tuulize Muhammad, wewe Muhammad, nini kilikuleta duniani? 61:9 Qur'ani.
61:9 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi, katika 61:9 kitabu ni cha Qur'ani, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kufanya ishinde dini zote.
Soma tusikie. Hey! Maliza. Hey! Nani? Hey! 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 Kumbe Muhammad alikuja kushida?
Alikuja competition, kushindana na uzima,
Alikuja kushida? Yesu alikuja watu wawe na uzima. Sasa utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima?
mwenye uzima,
Utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima?
mwenye uzima.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Israeli mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo matamu sana haya. Wakristo, haleluya! Hatuna jazba, hoja zinasimama kabisa, ziko sawa. Mpaka naona mzee, inawezekana ni rafiki yake na baba yangu huyu. Inawezekana. Ndiyo ni hivyo tu, rafiki yake na mzee wangu huyu. Atakuja kuwa Mkristo, atakuja kuwa Mkristo, atakuja kuwa Mkristo na baba yangu naye pia namwombea dua kama wewe mkuje mkwe wa Kristo, mtakuwa wachungaji wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naona mzee anatingiza kichwa hivi, atamlingania baba yangu na yeye, wote wakuwa wachungaji wazuri, tawabatiza jina la Yesu Kristo. Basi tuite Pastor Jospin kwa miniti 3. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ndio hivyo. Inshallah. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenyekiti mwenza hapa anajikakanua. Anajikakanua. Jamani, mtu akwenda motoni tu ni hivyo. Wanaenda motoni na bidii. Hiyo kwa Wakristo haitishe hiyo. Unaona mtu anaenda motoni na bidii kubwa, kumbe anajikakanua tu kwenda motoni. Sisi hatutishike na hiyo. Kesho tupo hapa. Tupo hapa. Kama Uislamu dini ya kweli, kama Uislamu Mungu yupo, muweke mada hapa. Mungu wa kweli ni nani? Muweke hapa. Tutakanyagwa sawa sawa kabisa. Si tu tupo tayari. Walimu wapo, vigogo na waamini kabisa, wanafanya sawa. Walimu wote wako hapa. Hata Ndacha akirudi, walimu wako hapa Bukavu, wako Goma, walimu wako wazuri tena. Kesho tuko hapa na mwalimu Ndacha, tutawakanyaga kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, haleluya.
Amen.
Pungeni mkono juu, pungeni mkono juu. Pungeni mkono juu. Yesu.
Hai.
Subiri niwaitie mwalimu aweze kuleta swali kwa dakika 3. Naona mwalimu hapa wa Kiislamu amechukua dakika 25 ye mwenyewe tu. Hiyo aichukue kitu yoyote sisi kwa Wakristo. Tuite mwalimu apandishe swali kwa dakika 3. Ah, bwana wewe unakuwa na maswali hatari wewe. Dakika 3.
Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana. Nataka kuuliza swali, lakini kabla sijauliza swali niko na dakika zangu 3. Nimemsikiliza kwanza, huyu anaitwa Sule wa Kongo ama Sule wa Goma. Alitoa Mwanzo 17 yake ni ya 21. Ikasema ya kwamba Ishmaeli amebarikiwa. Ni kweli Ishmaeli amebarikiwa
Lakini kwa masuala ya kiroho ama nabii atokee ndani yake hajabarikiwa kwa hilo. Soma hiyo.
Alisoma 17:20.
Aya, wewe soma 17 alafu tusome 11.
Asingeenda hapo.
Asinge, aya, sikiliza vile nakutibu sasa.
Inasema 17:17, kitabu ni cha Mwanzo.
Yaani kutafuta utume wa Uarabuni ama kufuata mtume wa Uarabuni ni kosa la jinai. Soma.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Akasema aweza? Soma.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako,
Ibrahimu akamwambia Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alimsihi Mungu Ishmaeli aishi mbele ya Mungu.
mbele yake.
Alisemaje?
Mungu akasema sivyo, sivyo.
Ati Ishmaeli alikataliwa na Muhammad alitoka huko kwa Ishmaeli, na Ishmaeli alikataliwa huko, hakuna nabii bwana.
Alikataliwa kwa Ishmaeli, alikataliwa. Inaendelea kusema, lakini Sara mkeo
Soma 21. Mungu akasema Sara mkeo.
atakuzalia mwana wa kiume, na watamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele
Soma. Kwa hiyo agano la milele linafanywa kwa nani?
kwa Isaka.
Hapo ndio manabii wanatoka hapo. Muhammad hakutoka hapo. Sasa soma 21 hapo.
21 anasema hivi, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Alafu soma.
Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu.
Hata ukiachia hapo, hiyo inatosha hivyo. Hata Qur'ani yenyewe inathibitisha ya kwamba kwa Ismaili hakuna nabii anafaa tokee huko. Qur'ani 29:27 nijenge swali. Soma hiyo.
26 27
Nyinyi wote mnafaa mfuate Yesu. Maana Yesu ametoka kwa ukoo wa Isaka. Ukoo wa Ishmaeli hatufai kufuata nabii ambaye anatoka huko, na kama nabii atatoka huko atakuwa nabii wa uongo. Soma hiyo.
26 27
29:27 Qur'an.
29 27
Chap chap niulize swali.
Inasema hivi, 29 27, kitabu ni cha Qur'ani, inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka na kumjukuu Nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake unabii
Twende. Twende. Unabii uliweka kwa kizazi cha na Isaka.
Yakobo na Isaka.
Kwa Ishmaeli hakuna nabii huko. Sasa swali langu nauliza hivi, nisaidie Ulimwengu wa Majini ukurasa wake wa 10. Alafu andae chapa ya 8 pia tusome hapo, niulize swali hapo.
Inasema ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale kama ulivyoelezwa ndani ya Qur'an.
Ndugu msomaji, soma. Alafu
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammad alilogwa, alilogwa, alilogwa.
na isitoshe Ati mtume alifanyaje? Alifanyaje? Ayasoma chapa ya 8 pia ukurasa wake wa 979. Soma.
Chapa ya 8 inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammadi,
Athari ya uchawi juu ya nani?
Ya Muhammadi.
Kwa hivyo Muhammad Swali langu nauliza hawa mabwana, ni ukweli mtume alirogwa?
Alirogwa.
Kama ni ukweli waseme ndio, kama sio waseme si Kama alirogwa, alafu utajua mwenyewe kama utamfaa Basi bado niko na dakika zangu.
sio. utamfuata. Usiulize swali ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia swali?
Ndio.
Swali iko sarifu kabisa, iko direct. Je, mtume alirogwa? Ndio ama Uko wi na no.
hapana?
Miniti moja tunajibu swali. Swali mtego bwana, huyu bwana tayari huyu. Haya. Hii swali mtego ndio ama hapana? Haya. Uchague tu. Karibu, karibisha mwalimu.
Na takbir. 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 Alafu mimi niombe walimu, samahani mwenyekiti mwenza, niwaombe walimu, ukizungumza katika dakika zako tatu za kuuliza swali habari ya Ismaili na Isiaka, basi huo unachunga kwamba una dakika tatu za swali. Mimi Niliona swali lake hajauliza, yuko kwenye habari za Ismaili na Isiaka, muda wake umekwisha. Sasa naongea na mwenyekiti hapa, anasema basi tu tumwache, nasi tutamuongezea mwalimu wangu dakika, lakini kikanuni haiko hivyo. Ukiambiwa kaulize swali, nenda kaulize swali. Ukiona dakika zako bado, ndio nenda unapotaka kwenda. Ndio utaratibu wa mdahalo. Kisomi ndio mtaratibu wa mdahalo, sio unaanza kupoyonga we, dakika zinaisha unauliza swali. Mwenyekiti nani, muhadhiri wangu, mhubiri wangu katumia dakika 4 na sekunde 44. Wewe utatumia dakika 6 na sekunde 44. Tuko pamoja? Upanga wa radi, faliyatafadhali mashkula, karibu ujibu ili swali kwa sababu ni simple sana. Sitaki uende kama mhubiri aliuliza swali. Waislamu ni watu wa protocol. Takbir, takbir.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, nasikitika sana ndugu zetu, na kama watakuwa labda walianza kuaga kwamba hawatakuwa kesho, yawezekana maneno na mada yamekwisha kwao. Haiwezekani tuwaalike waondoke bila kupiga hodi. Sasa swali la ndugu yetu analoliuliza, kwanza nimeshangaa sana. Anatoa aya maelezo kwamba Mtume Muhammad karogwa. Swali lake anataka kujua kweli, je, ni kweli Muhammad karogwa? Wakati mada inasema hivi, kati ya Muhammad na Yesu nani wa kufatwa? Kama vile Ayubu alivyorogwa. Unaona dawa inaanza, kelele zinaanza, waelekeze kwanza. Unaona shindano inaingia huko,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipatie mtu mwanya ya kuponyoka, si ndio hivyo?
mmetetemeka.
Tusimpe mwanya ya kuponyoka. Najua mtu mwenyewe atafuta mwanya ya kuponyoka. Kisiki ni kwale nipate sababu. Hapa hakuna kisiki ni kwale hapa. Hapa kitachimbika mpaka kieleweke. Tukae kimya tusikilize kama atajibu kweli.
Zinaenda mpaka dakika 7. Sasa ndugu yetu anauliza swali baada ya kuona kwamba hawana hoja kwenye mada inayotakikana tuelewe nani wa kufuata, akaona kwamba aniulize, je, Muhammad karogwa? Kabla sijamjibu, nauleta swali kwa watu wote mkutano, inaleka katika Ayubu 1:6, Ayubu karogwa. Tena shetani alikwenda mbinguni kwa Mungu akamwambia niachie Ayubu ni mroge. Swali kwa Wakristo, baada ya Ayubu kurogwa na shetani, Mungu aliambia watu wa Ayubu wasimfuate? Na kama walimfuata Ayubu, mada ya kuroga na kuaje kwenye mada?
Inna lillahi,
Wale wakisema wamekufa hawa.
Subiri kidogo, subiri kidogo, simamisha.
Yaani hapa napata dakika 20 hapa.
Waislamu, Waislamu takbir.
Akbar.
Waislamu takbir.
hamjasimamisha,
Waislamu takbir. Simamisha hapo.
hajasimamisha.
Bwana, tumeshasimamisha. Uniamini?
Nakuamini.
Mimi ndio mbongo.
Nakuamini sana. Wanipotezea muda hawa.
Waislamu takbir. Waislamu, swali limeulizwa. Kuna Muislamu amepiga kelele?
Hapo.
Yupo? Hiyo mimi nashangaa ndugu zangu wa Kristo. Ndacha ndugu yangu ametulia kabisa, mwenyekiti ametulia, wahubiri wametulia, hawajanyosha hata mkono. Na mimi ninasema maneno haya kwa sababu yawezekana kabisa wale ndio wale tunawasema ni kundi ambalo limekuja kwa ajili ya kupiga nini? Makelele, si kuelewa kanuni. Muache muhadhiri wa Kiislamu ajibu maswali, akili yako ndio itambue amejibu au hakujibu. Sasa lile inawezekana ni kundi ambalo limetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kupiga kelele. Hivi hamjifunzi basi hata kwetu huku? Waislamu akiwa mwalimu wa Kikristo anajibu swali, hakuna anayepiga kelele. Hiyo ndio kanuni ya midahalo. Si anajibu kile ambacho anakijua yeye. Wewe kelele za nini?
Naomba ni mkae kimya ili daktari hapa amechoma sindano, sasa aingize dawa. Takbir. Mwalimu endelea.
Yaani eleweni kwamba na dakika zangu 5 mwanzo krono mwanzo na dakika zangu 5 na 1.5 ya nyongeza. Kwa hiyo ingelikuwa nimeshuka hapa sijajibu, ndio mngesomea, mngekuwa na haki, lakini bado natengeneza maneno aliyosema. Kwa hiyo nataka niweke wazi kwamba ndugu zetu hawa wanaelewa kwamba hawana hoja, ndio maana wanataka wafanye kelele ili kwamba tusiwe kwenye lengo. Sasa nataka niende moja kwa moja kwa Yesu, alafu nijibu kwa swali lake. Msomaji, nifungulie kwanza Marko 3:20, kwa sababu kuna maneno yanayotengenezwa kwa manabii watu wakaifanya kwa ndio hoja, baada ya kuona kwamba maadui wanatukana na manabii.
Mwalimu,
Soma hiyo.
Mkutano wakakusanyika tena,
Mkusanyo wakakusanyika tena,
wao wenyewe wasiweze hata kula mkate.
ndiyo
Jamaa zake walipata habari,
wajamaa za Yesu walipopata habari mkutano na kuona kwamba Yesu hajaja,
wakatoka kwenda kumkamata,
jamaa za Yesu, ndugu zake Yesu, wanakwenda kumkamata. Ni bahati mbaya hatuna kitabu cha Yehova matatani kama kingeacha raji apendelea.
maana walisema
Ndiyo maana alisema
Yesu
huyu Yesu
amerukwa na akili.
takbir. Kwa hii ndiko nakwepesha nisijibu kwamba Yesu jamaa zake walisema kwamba hana akili. Kama Waislamu tungekuwa na chuki na Yesu, tungesema kumbe Yesu haikuwa kufanya nini?
Wa kufuatwa
Kwa sababu huwezi ukapata mtu ambaye hana nini.
mwenda wazimu huyo.
Unaona hatari yake. Ndio anaweza, je, Muhammad kweli karogwa? Nifungulie ile Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 843 hapo. Sikieni haya maneno sasa. Ndio sasa, je, Muhammad karogwa?
Inasema
Nakupa jibu.
Walid bin Mughira aliwaambia hao waliokutana watakapowasili,
Aha. Aha. Waliambia watu ambao walipokutana naye wakati watakapowasili,
kama mkisema mambo tofauti
kama mtasema mambo tofauti,
yanayopingamana kuhusu Muhammad,
maneno ambayo yanapingamana kuhusu Muhammad,
tutapoteza itibari yetu.
tutapoteza itibari yetu. Aha.
Kwa
Aha.
hivyo hebu tukubaliane juu ya rai moja
Ndio tukubaliane juu ya rai moja. Watu wanapanga rai ya kutaka kumwangusha mtume, tukubaliane nini? Aha.
ambayo sisi wote tutaisema bila mgongano.
Aha. Unaona maneno ambayo watakayesema bila mgongano, tuone kenyewe walipanga. Endelea.
Baadhi ya watu wakasema kuwa
Baadhi ya watu wakasema kuwa aha, unaona watu waanze kupanga, tuseme Muhammad ni mtabiri.
watasema Muhammad ni mtabiri. Walid akasema la, wallahi yeye si mtabiri.
Walid akasema aha, wallahi ya Muhammad haiko mtabiri tambitambi. Endelea.
Tumewaona watabiri wanachonongonanga kunongonezana,
Tumeona watabiri, unaona wanachonongonezana wao kwa wao. Endelea.
na tukisema hakifanani kabisa na Qur'ani.
Na tukisema na Kenya wao wanasema tukisema tunaenda Qur'ani. Aha.
Watu wengine wakasema
Wengine wakainuka wakasema
basi tuseme kuwa
ehe,
yeye ni mwenda wazimu,
ehe, ehe. Unaona wengine wakasema kwamba tuseme kwamba Muhammad ni mwenda wazimu. Aha.
jinsi wazungumzavyo wenyewe,
Ngoja ngoja mike hapa sema. Aha. Endelea msomaji.
jinsi wazungumzavyo na wafanyao mambo ya kijinga kijinga.
Ndio. Unaona tunajua wenda wazimu mambo yao wanafanyaga mambo ya wenda wazimu, wenda wazimu. Endelea. Aha.
Kila mmoja wao akasema Bwana ni mwenda wazimu, lakini Walidi akasema hakika yeye Muhammadi si mwenda wazimu.
Kila mmoja wao akasema aha, ndio. Walidi akasema siye. Walidi akawakatalia kwamba Muhammad si mwenda wazimu. Unaona, kwa hiyo jambo hilo lenye alikuwa alitoa, kwa sababu kwenye hadithi walisema kwamba Muhammad amerogwa kwa kuwa yeye Muhammad ni mwenda wazimu. Qur'ani inasema kwamba waliopanga hizo njama ni watu ndio walikuwa wanafikiria waseme, tuseme kwamba Muhammad ni mwenda wazimu, Muhammad karogwa. Sasa jameni, yeye kama hoja la kurogwa ndio linampa tatizo, ikiwa hoja hii tutaipeleka kwa Yesu, maanake Yesu atakuwa hajali wa kufuatiwa. Msomaji, Luka 8:46.
Mwalimu, Luka 8:46.
Ndio sikie sasa kitu kinakuja hapa. Kama mtamtegemea kwa haya mausausa, jamani mnakwenda na maji. Haraka msomaji.
Luka 8:46 nasema, Yesu akasema, mtu aliyenigusa,
Ndio. Yesu akasema, Yesu anasema kuna mwanamke kamgusa Yesu. Yesu anasema mtu aliyenigusa,
maana naona ya kuwa
nini? Nguvu zinamfanyaje?
nguvu zimenitoka.
Ona, kama Yesu tu amegusiwa nguvu zinamtoka, angeliruka manga imange bakia mzima. Kwa Yesu wamemgusa tu kwenye kanzu akatepeta. Hata wangempiga sumu ingekuwa ni ile Bwana Mungu. Msomaji yeye akasema ndugu yetu kwamba nakumbuka hoja yake kuwa Muhammad hawezi akapatiwa kwa sababu aliongea na kipofu, Muhammad akakasirika.
Mwalimu,
Namuuliza Yesu katika Marko 11:12.
Marko 11:12.
Ndio
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania,
asubuhi yake walipotoka Bethania, Yesu aliona njaa.
Yesu aliona njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani,
Yesu akaona kwa mbali mti wenye majani.
akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Yesu akawa na wasiwasi, aisha siku ana njaa, aone kama atapata japo matunda huko.
Alipofikiria
Yesu aliposogea huko, Yesu akaona kitu isipokuwa majani peke yake.
hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Endelea.
Akajibu akawaambia mti,
Yesu akajibu akawa na hasira, akaambia mti, sikieni hii hoja.
akaambia mti, tangu leo
Akaambia hiyo mti, na Yesu alikasirika, tangu leo hata milele.
hata milele asile matunda kwako.
Yesu ameubariki, ameulaani.
Ameulaani
Juu ya njaa Yesu analaani nini?
muti cha kujua njaa.
Maana alifurika juu ya nini? Hata ingekuwa ni Mnyaruma na mwana maragi, angekulaani kwenda motoni.
Aya, asante sana.
Umefika kweli kwa Mungu.
Aya, asante. Uislamu takbir. Uislamu takbir. Uislamu takbir. Uislamu raha si raha. Raha si raha. Kunja ngumi kama raha. Tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir. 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 Naomba sasa ukae kimya ili utulie. Ndio itikadi yetu Waislamu, ama sio? Kaa kimya, sikiliza tu. Yaani wewe kaa sikiliza tu, lakini weka akilini mwako. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Anamshangalia mwalimu anajikankanua, kumbe hakuna kitu. Basi subiri niite mwalimu ajibu kama walimjibu wala hawakumjibu. Kabla mwalimu hajapanda, watu wote tunaelewa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ifalazeme wibu tuelewe sisi wenyewe. Sawa mwalimu.
Haya, sasa 1 2. Tuwachange betri. 1 2.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye macho ameona. Ndio. Dakika 3. Dakika 5. Mdahalo huu ni wa nini? Mdahalo huu ni wa nini?
Wa amani.
Tunataka amani mwanzo mpaka wapi? Atakayeanzisha jambo la kuleta fujo tutamtia polisi, tunampiga kiboko, si ndio hivyo? Tuna macho na tuna haya.
Haya, asante. Sasa huyu ndiye anaitwa upanga wa radi, yaani mwalimu anayetegemewa huku. Kama huyu ndio mnamtegemea, basi msikiti tutauzamisha. Maana nimeuliza swali aseme ndio au la. Mmesikia? Mmesikia? Kile ambacho amefanya, nilimuuliza swali, yeye anakuja analalamika Ayubu. Kwani mimi nilikuuliza Ayubu? Mbona ulienda kwa Ayubu? Lakini aliaibika kusema ndio, maana alijua akisema ndio basi watu wote hawa mama hawa watakuja hii side tuwabatize. Hiyo ndio kitu ilimuogopesha.
Unaona wanasema ndio, unaona wanapiga kelele. Sasa hebu nisaidie Sahihi Bukhari. Kwa maneno yake amehakikisha ya kwamba Muhammad aliroga, lakini akajaribu kusema watu ndio walitunga tunga. Sasa sikiliza, tuulize Sahihi Bukhari yenyewe inatuambiaje?
Inasema Sahihi Bukhari hadithi ya 1412, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alirogwa Mtume mpaka akawa anaona kama anawaangalia, anawaingilia wake
Soma. Twende. Twende. Alirogwa mtume mpaka saa zingine anafikiria anaingilia wake alafu
zake, na hali ya kuwa hajawaingilia.
Soma.
Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim, yani muttafaqun alayhi.
Kumbe
Alirogwa, alirogwa.
aliro ayachukua Mayunga pia.
Mayunga niko nayo.
Sasa mnataka sisi tupate mtume ambaye amerogwa? Soma hiyo.
Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Twende.
Kifo cha Mtume kinatatanisha.
Kifo cha mtume kinatatanisha.
Je, amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa kwa sumu?
Twende.
Anasema mwana Aisha
Sema mama Aisha
kuwa tulimnywesha dawa Mtume wakati wa maradhi yake, na Mtume akazuiwa, alikuwa na akakaziwa, na alikuwa amekataza asinyweshwe.
Soma.
Waandishi wa Kiislamu
Sasa sikiliza, waandishi wa Kiislamu, sio wewe upanga waradi na Kongo na huyu Sule from Kongo, waandishi wanachuoni.
wanasema kuwa, na maneno hayo yanatoka katika kitabu kinachoitwa Fathul Bari juzuu ya 10 ukurasa wa 175.
Soma. Wanasema aje? Haya, wanasema aje?
Waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu, waliohusika kumnywesha dawa hiyo, yani sumu, kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze Mtume, na kwamba sumu hiyo, dawa hiyo ni sumu.
Wanasema aje? Ni nani? Umeona? Amerogwa. Kwa hivyo Muhammad alinyweshwa nini?
Sumu.
Mara
Mara akarogwa.
akarogwa. Nisaidie Hesabu 23.
Hakika Hesabu 23:23.
Sasa sikiliza kwetu. Twende.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Sikiliza, hakika hapana uchawi juu ya
wala uganga juu ya Israeli, Katika Israeli.
na Yesu alitoka wapi? Na leo tunazungumzia wa kumfaa ambaye ni Yesu na Muhammad.
Wa kumfuata na Muhammad.
Tufuate nani?
Yesu Kristo.
Maana ukifuata Muhammad unamfuata at your own Hata wewe utaroga kama Muhammad.
Harogeki. risk.
Akaja akasoma Mathayo 23. Hapo si ya kwamba ni Yesu anasema ati alikuwa na wazimu, ni watu wanamsingizia. Kwa nini hauzingatii andiko? Watu ndio wanasema amerukwa na wazimu, amerukwa na wazimu. Sasa kwa nini leo mimi nimkatae Mtume Muhammad? Kitu ya kwanza amerogwa, kitu ya pili Qur'ani 4 aya yake ya 79.
Sema
Swali haujajibu, soma hiyo.
Wema unaokufikia
Sikiliza sasa pia hoja nyingine, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako, Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Alafu twende nasi Kwa hiyo kuna kikundi kinaitwa
nasi na na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ati nasi Kwa hivyo wakati Muhammad anatuma, Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi, Kina nasi wanamtuma, Mkiwa vidume kweli, mkuja mtuambie hawa kina nasi ni akina na Wakati Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni shahidi.
Shahidi. Wanamtuma. Ni akina nani? Ni shahidi,
Dakika zimeisha.
Na wasipotoa tutatoa.
Aya, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kimesikilikana kabisa, watu wote wamesikia kama mwalimu alijibu au hakufanya nini. Hiyo jibu mlima wa Nyiragongo haezi jibu hiyo volcano, aruke hapo hata ajikakanue namna gani. Tumwache mwenyekiti mwenza kukaribisha mwalimu kwa swali lake.
Waislamu takbir, takbir! Unajua Islam, niwaambie, Mwalimu kapanda kajibu swali kwa utaalamu mkubwa sana. Sasa ili aonekane kwamba mwalimu wa Kiislamu hakujibu, lazima mwenyekiti ashadiishe kwamba hakujibu. Sasa mwalimu huyu akijibu, wao wakakubali, motoni aende nani? Lazima wasikubali ili waende wapi? Kunja ngumi, tikisa mkono, kohoa kidogo, takbir. Lakini lile kundi lilokuja kwa ajili ya kusikiliza wanajua amefanya nini, amejibu swali upande wetu. Sasa swali hili ni mzigo, mimi naamini. Ehe, haya bwana, mimi siingilii huko, maana Sheikh Abubakari mzee wa miwani, mzee wa hekima wa kundi la taasisi la dawa, karibu kwenye jukwaa, swali dakika 3.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua kama siku zote mpaka leo siku ya tatu niko na kasi zungumzi, niko napima viwango vya wahubiri ambao waliletwa. Sisi tumefanya debate miaka mingi sana toka 1990 tuko nafanya madeba, sio hizi. Na hawa kawaida yao, unajua kama mtu uko mtaalamu wa elimu unaangalia, unasoma. Wakati mtu anaelemewa anatokaka nje ya makusudio. Si unaona hata wacheza mpira wakielemewa na jio wanaanza kukanyagana ili mpira uharibike. Tabia ya watu ambao wameelemewa. Mada iko kwenye ubao kabisa na wanasoma, lakini vinavyozungumzwa hapa wala kiakili havieleweki. Sasa mimi sikiliza, mimi nawarudisha kwenye mada ya leo. Hebu nisomee Marko 4:10-12. Sikilizeni swali vizuri nyie.
Inasema, naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale tenasha walimuuliza habari za ile mifano.
Inasemaje? Ndiyo. Kabisa. Sana. Kabisa.
Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kuwa mifano.
Ndiyo. Kabisa. Kwa nini?
Ili wakitazama watazame, wasione, na wakisikia wasisikie, wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa.
Ndiyo. Aha. Aha. Kwa nini? Aha. Simama. Aya yangu ina maneno manne. Mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu nani afatwe na watu wote? Yesu kipindi chake anasema watu mkutano unamuuliza, wanamfuata Yesu pembeni, mbona unazungumza kwa mifano visivyoeleweka? Nawaambia ndiyo, nyinyi utatuambia hao nyinyi ni kina nani alikusudia Yesu? Mmebahatika kujua siri za ufalme wa Mungu nyinyi. Kuna watu maalum ambao Yesu anasema wako na haki ya kujua siri ya ufalme wa Mungu, lakini wengine wote walio nje hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, wakisikia wasikie, wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Hao Yesu anaowakataa wasiongoke na kusamehewa ni kina nani? Na hawa waliopata bahati ni kina nani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika zingali.
Waislamu takbir. Naam. Mwalimu wangu katumia swali hili kuuliza kitaalamu, yani utaalamu wa hali ya juu. Dakika 2 na sekunde 48, hata dakika 3 hazikuisha. Huo ndio utaalamu unatakiwa kuuliza maswali, sio uanze mbali mpaka muda wako unaisha. Mwenyekiti mwenza, sina cha kuongeza kwenye swali, limeeleweka, limesikika, mwenye masikio amesikia. Waislamu sikilizeni sasa swali lilivyoulizwa na linavyokuja kujibiwa. Je, kinachojibiwa ndicho kilichoulizwa? Alama ya kuuliza hapo. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna shaka, tuna vidume hapo, vigogo viko hapo. Karibu kwa kujibu swali.
Unaona huyu bwana huyu kuja teremsha wino hapa.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo inashangaza Muislamu anatuuliza ati Yesu alisema nyinyi. Nyinyi hao nyinyi ni akina nani? Unatuuliza nani sisi? Si ni Wakristo? Sasa kati ya Wakristo na Waislamu nani wako na siri za ufalme, si ndio?
Ndio.
Kwanza, hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10.
2 mstari wake wa 10, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
Changamka.
Inasema 2 mstari wake ni wa 10.
Soma hiyo kwanza. Sikiliza.
Wakorinto wa kwanza 2:10 inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho
Na msikize nyinyi, soma. Ndio ati huyu
huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
hata subiri, si anauliza hao sisi ni akina nani?
Ni akina nani?
Maandiko yanasema Mungu amewafunulia mambo ya ufalme wa mbinguni, ametufunulia sisi kwa Roho.
Kwa Roho.
Sasa hao wako na Roho. Korani 17:85.
Na wanakuuliza habari ya Roho,
Sasa Mtume Muhammad anaulizwa na Waislamu habari za Roho, waambie
sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
ndio
Nanyi hamukupewa elimu
Waislamu hamjapewa elimu.
nanyi hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni ilmu ya vitu visivyohusika na roho.
Ndio ni kwa hivyo hawa hawana roho.
Ni mteja katika roho.
Nyinyi ni mteja, nyinyi ndio hamjui mambo ya siri za ufalme wa mbinguni. Sisi tunajua ni yetu, nyinyi ndio mnaona na muoni. Sasa sisi tumejaliwa na Yesu anasema atatupatia roho, Yohana 14:16 chap chap
14:16
14:26.
14:26, kitabu ni cha Yohana.
Tunakusubiri na mtu mwenye roho. Na soma hiyo
Biblia inasema hivi 14:16 26 inasema hivi inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na
26 ndio nzuri. Twende. Soma. Ata maliza.
kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Nilio. Kwa hivyo nani wanakumbushwa mambo ya siri za mbingu?
Wakristo wako na roho, hawana roho.
Kwa sababu wako na Waislamu hawana roho. Nyinyi ndio hamna roho. Si sisi. Kwa hivyo ameuliza swali rahisi kabisa. Hawa ambao Yesu anasema nyinyi ni akina nani? Hawa ni wale wanaomfuata. Ufunuo 14:3. Chap chap.
14:3 kitabu ni cha Ufunuo 14:4 inasema hivi katika 14:4 kitabu ni cha Ufunuo, Biblia inasema hivi,
Soma hii ndio nzuri. Ufunuo chap chap. Si usome. Hawa wa na nani?
inasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira hawa ndio wafuatao mwana kondoo kila aendako.
Twende. Ni hawa nani? Kila kanyaga breki. Kwa hivyo Yesu anaposema nyinyi, anamaanisha wale ambao wanamfuata, wale ambao wamemkubali kama mwokozi wao. Tena fanya hivi kidole. Hujawahi kujua, yaani unashangaa kwa uwanja, ulileta swali kidogo.
Amekuwa traffic
Unaona? Sasa alafu Muislamu anasema ya kwamba wale ambao wanaambiwa na Yesu nyinyi ni akina nani? Nimemjibu sijamjibu?
cash,
Sasa ukuje useme ni Waislamu. Hiyo nimejibu.
labda akuja abishe.
Labda akuje abishe ama apindue, sawa?
Ndio
Kwanza katika Qur'ani sura ya 7 aya 156 chap chap.
756
Mwenyekiti anatingiza kichwa sema, wewe tumekufa leo. Soma hiyo.
756 kitabu ni cha Qur'ani inasema na tuandikie mema katika dunia.
Soma haraka. Twende. 156.
157 156 ni hiyo mwalimu.
Ndio hiyo. Twende
Na atuandikie mema katika dunia hii.
157 chap chap.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, asiyejua kusoma wala kuandika.
Ambao wanamfuata mtume aliye umi wala maliza maliza
Na juu ya haya atafundisha mambo ya ajabu ya Uislamu,
na juu ya hawa. Kumbe Muhammad alikuja kufundisha mambo
ya ajabu ya ajabu ya Uislamu.
ya Uislamu. Yenyewe ni maajabu. Chukua Bulughul Maram, ni ajabu. Wewe unatikiza kichwa hujafika.
Niko nayo mwalimu.
Fungua ukurasa wa 532 hapo.
Ni mambo ya ajabu, hata ukisikia mtoto kwanza afunike masikio.
500.
Hapo kuna hadithi moja pale. Ni mambo ya ajabu, hata ukisikia utashangaa dakika moja. Ni mambo ya ajabu kabisa. Hapo soma hiyo, soma hiyo.
500 532.
32. Yaani amefundisha mambo ya ajabu. Ni mambo ya ajabu, hata ukisikia utashangaa. Muhammad, ni vile hatuna muda tungeonyesha. Muda umeisha. Ah, sawa. Chana nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, ubarikiwe mpendwa. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo akubariki. Ubarikiwe. Tumwache mwenyekiti mwenza kuweza kuita mwalimu aseme kama alijibiwa au la. Najua atasema tu hakujibiwa, hata kama amejibiwa.
Dogo, lete maiki. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu raha sio raha. Waislamu raha sio raha. Waislamu raha sio raha. Unajua ukiulizwa maharage yanauzwa wapi, lazima ujibu maharage yanauzwa sokoni. Ukisema maharage yanauzwa stendi, utaonekana wewe umechanganyikiwa. Linavyoulizwa swali, njoo ujibu swali. Na wewe msikilizaji, sikiliza swali lilivyoulizwa na majibu yanayojibiwa. Je, ili swali limejibiwa au halikujibiwa? Akili weka kichwani. Mwalimu Abubakari, yawezekana mwalimu hakulielewa hilo swali. Swali hilo lina makundi mawili pale, yale makundi mawili. Hebu nenda panda kwenye mic, leta ile mic nyingine. Iko wapi? Nyingine iko wapi? Ah, ina betri. Haya,
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio maana mimi muhadhara huu niliwaambia siwezi kusema.
Nuhu wa barakatuh.
Mwe mnanipa tu dakika moja ya kuuliza nipime viwango, hamna kitu hapa. Niliuliza vitu viwili tu. Nyinyi ni wanani na walio nje ambao hawatakiwi kuokolewa na Yesu ni kina nani? Sikiliza maneno. Unasikia balaa? Hebu simamisha. Mimi sina tabu. Nataka nikusaidieni ndugu zangu.
Waislamu takbir. Takbir. Jamani, huyu si ndio ameuliza swali? Si anarudilia yeye swali lake alivyouliza, ili mwalimu ahakikishe na watu ambao mmekusanyika hapa mjue swali limejibiwa au halikujibiwa. Sasa wale kelele za nini? Mwalimu ndio kauliza swali, anasema mimi nimeuliza swali hili, anataka kulipitia, wale wanapiga kelele. Simuona kwamba kuna watu hapa wenye hekima na wengine siri yenu. Mwalimu anaurejea swali lake, swali alilouliza yeye ndo anataka kulirejea ili atoe majibu, swali limejibiwa au halikujibiwa. Wewe kaa kimya, tulia. Mwenyekiti mwenza, au Kiswahili changu hawakisikii mpaka niongee Kikongomani? Anzisha moja hapo, nampa mwalimu aendelee.
Naam.
Anzisha moja hapo.
Ni kwamba
Ngoja mwalimu kwanza aanzishe moja hapa.
haya ndio mimi nasema swali langu lilikuwa na vole mbili, ni aya moja ilikuwa na vole mbili.
Endelea.
Akadai kujibu kwamba nyinyi inazungumzia Wakristo, ndio alivyosema yeye, lakini walio nje hakujibu kwa sababu hawajui. Kwa sababu mtu huwezi kujibu kitu ambacho hujui, lazima ujibu kile unachokijua. Sasa mnachosomea nini nyinyi? Mnaniangalia nini sasa? Unaona, mmeelewa? Sasa Waislamu kwamba ni hivi, mimi nataka kuwaambia wale walio nje ni kina nani. Msomaji, nisomee 17:10, usianze 9, muda ni mdogo.
Mwalimu
10 inasemaje? Yohana
17:10 Yohana
inasemaje?
inasema ikishuhudia ya kwamba, kwanza 9,
Ndiyo 9 ni mbali, anza 10.
na wote wangu ni wako, na walio wako
Ndiyo,
Kabisa.
Nami nimetukuzwa ndani yao.
Aha. 17:10, 17:10 Yohana.
Ndio
Mimi nawaombea hao wala siombee ulimwengu.
ni mimi Yesu nawaombea hao,
9. Ndio. Aha.
siombei ulimwengu wote.
Hey, Yesu anasema ana watu wanaoombea, ana watu atakaookoa. Kweli Yesu ni sahihi, anasema na siku ya kiyama nitafanya. Nisomee Mathayo 25:31.
Kitabu cha Mathayo
25:31
25:31, Mathayo hapo namaliza.
inasemaje? Aha.
Inasema ikishuhudia ya kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Ndiyo. Sana. Ndiyo.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Sana. Simama. Yesu anasema siku ya kiyama watu wote watamkimbilia, lakini yeye atakachokifanya atagawa makundi mawili, kwa sababu anawajua. Kama vile kule mwanzo aligawa makundi mawili, watakaoelewa na wale ambao wataki kuelewa. Atachukua mbuzi atatia mkono wa kushoto, kwa kondoo. Simamisha. Subirini basi.
Waislamu takbir,
Mweshangilieni hivyo hivyo mpaka mwisho, msinyamaze.
Mwalimu subiri, subiri mwalimu.
Naam.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unajua mtu akielewa huwa anafanya nini? Anapiga nini?
Anashangilia. Anashangilia.
Anapiga nini? Mwalimu endelea.
Naam. Kwa hiyo makundi yanawekwa mawili.
Endelea mwalimu.
Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Ukisoma katika Naam. Kwa hiyo mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Kondoo maana yake nini? Ukisoma Mathayo 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Moja kwa moja kondoo waliopo mkono wa kulia ni wa nani? Ni Waisraeli. Mkono wa kushoto mbuzi ambayo wasiokuwa Waisraeli. Sasa hawa watanionyesha pasipoti zao na karte zao kama ni Israeli au ni Wakongomani. Takbir! Tusomee 13:25 Luka inasemaje?
Inasema wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango wake, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, Bwana tufungulie, yeye atajibu na kuambia, siwajui, siwajui mtokako.
Ndio. Sana kabisa. Wanasemaje? Ndio. Anasemaje? Aha.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako,
Aha. Ndio. Sana. Hebu simama. Yesu anasema atakapoingia atafunga mlango. Viti ni 12, wanafunzi 12, kabila 12, milango 12. Kwisha habari yake. Kama kuko mlango wa 13, wanioneshe niingie sasa hivi. Sawa, mlango wa 13 kama upo wanioneshe, na malaika wake anaitwaje, na hilo kabila linaitwaje? Kwa sababu makabila yako 12 na majina yao yanajulikana. Sasa watasema Yesu natufukuzaje leo? Mbona tulikula na kunywa mbele yako? Kula nini na kunywa nini? Huyu ni mwili wa Yesu na hii ni damu yako, atakayekunywa atatakasika. Wanaokula mwili wa Yesu na damu watie mikono juu. Unaona, takbir, takbir! Yesu anasema hawa ndo wanakula mwili na damu. Yesu utawapokea, utawafukuza. Maliza.
naye atasema na kuambia, siwajui mtokapo.
Ndio.
Ondokeni, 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 enyi nyote mlio wadhalimu.
Takbir! Wakristo wote tutubu. Kimya. Sasa mtu anayewafukuza mnamtakia wa nini? La ilaha, la ilaha. Salamu alaikum.
Waislamu takbir, takbir. Raha sio raha?
Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Tikisa mkono wako, tikisa mkono, kohoa kidogo, kohoa tena, kohoa tena. Takbir! Takbir! Waislamu, raha sio raha. Kesho muhadhara unaendelea. Kesho muhadhara unaendelea mpaka kieleweke. Na wakiwa bado hawajaelewa, na Jumatatu tunaendelea. Takbir! Mwenyekiti mwenza, Waislamu wana hela ya kulipia uwanja. Na wewe uondoke tu. Wewe upo eh? Upo eh? Mpaka kieleweke. Kesho mimi na wewe juu pale jukwani. Unasemaje? Ndacha, umesikia? Kesho mimi na huyu hapa podium. Chagua mada. Hii ya leo. Takbir! Ujue unayesema naye hapa ndiye aya bana. Waislamu, naam, tulikuwa tunajadiliana hapa tuongeze swali moja moja ama vipi, lakini subirini, si ndio walimu huku. Wewe pilipili hujaila inakuwashia nini? Pilipili kala mtu mwingine, wewe unalalamika ulimi unawasha, ulimi unauma. Vipi? Tulikuwa tunajadili na walimu, wananiuliza shehe, vipi mwenyekiti, tunaweza kuongeza swali moja moja? Sasa ndio tunaulizana kutokana na sheria za nchi kwa muda inakuwaje?
Naam. Naam.
Hakuna sheria.
Saa hizi ni saa 11 na dakika 25. Saa 11 na dakika 25. Ukiweka swali moja huku ana swali dakika 3, jibu dakika 5, inakuwa dakika 8. 8 mara pili inakuwa
6.
16. Kuongeza 25 inakuwa ngapi? Kuongeza 25 kwa ngapi?
52.
52.
51.
Matangazo. Unaona saa usiku matangazo. Unaona tukidai saa tuendelee na maswali, tufikirie na muda na wakati wa kurudia. Kuna mtu ambaye iko hapa, iko wa Kanteve, wa Bagira, wa afasi ya mbali.
Basi ngoja mwenyekiti, mimi nitoe wazo.
Fikirie. Iko pendekezo
Kama mimi nitoe wazo tu, kwa sababu yanaonekana maswali ni mengi sana pande ya Waislamu na Wakristo. Natoa tu pendekezo. Mnaonaje siku ya kesho tuwe ya maswali na majibu, maswali na majibu mpaka tunamaliza mkutano?
iwe maswali na majibu sawa tu. Walimu tupo tayari.
Kesho tuko tayari.
Maswali na majibu kesho.
Sahihi, muda sahihi.
Unasemaje?
Kwa hiyo mnahitaji kuja kuuliza swali, nyinyi mje kuuliza swali alafu sisi tujibu. Protocol ya muda kwa wale ambao mmefuatilia kiwanja hiki, muda unatosha, lakini sisi Waislamu magharibi inatakiwa tuswali. Muda utatutosha kutoka hapa na kwenda kuswali au tutoshi? Wenzetu hawa hawaswali magharibi, sisi tunaswali. Sasa muda magharibi sisi tutaichelewa, na tukichelewa magharibi ni dhambi tayari. Naomba mwenyekiti mwenza matangazo yafate.